Pombe ya mauti, zaidi ya vifo 81 kwenye kaunti tano, 175 wakilazwa hospitalini. Joto la janga lenyewe likiwalazimisha waziri wa usalama Joseph Ole Lenku pamoja na mwenzake wa afya James Macharia kujaribu kutuliza hali. Na hapa maafisa husika wa utawala wa kaunti za Embu, Kiambu, Makueni, Murang'a na hata Kitui hawakusazwa na shoka la Lenku.
52 public officers, including 2 CEOs, have been interdicted with immediate effect. The CEOs are the CEO for NACADA and the CEO for Anti-Counterfeit Agency.
Waziri akiweka mikakati kabambe ya kukabiliana na janga hili siku za usoni. Aidha, shirika la NACADA litashirikiana na vitengo vya afya ya umma na usalama kwenye kaunti na kuangalia upya leseni zote za wanaouza, kusambaza na hata kutengeneza pombe.
Molasses shall be salted to make it unfit for manufacturing of alcohol. There will be coloring of industrial alcohol to ensure that it is eliminated as an ingredient in any alcoholic drinks production.
Na wenye viwanda, wasambazaji pamoja na wauzaji wamepewa makataa ya saa 48 kutuma maombi ya kufanya biashara zao, la sivyo wachukuliwe hatua za kisheria.
We will bring charges of murder against manufacturers and sellers of the killer brew. The charges stem from the manufacture and sale of poisonous substances.
Serikali imepiga marufuku uuzaji wa pombe kwenye karatasi, chupa za plastiki na kwenye sachet na pia uchuuzi wake. Huku hayo yakijiri, kamishna wa kaunti ya Nakuru Mohamed Birik ametoa onyo kali kwa maafisa wa utawala baada ya msako alioongoza kunasa lita 6,000 za pombe haramu za chang'aa na busaa. Hata hivyo, hakuna mtu yeyote aliyetiwa nguvuni. Taswira sawa na hiyo iliyoshuhudiwa huko Karatina ambapo kreti 57 za pombe hiyo haramu ilinaswa. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.